Kwenye ngumi lazima uzungumzie Said Chino. Ni moja kati ya mabondia bora ambao wanafanya vizuri sana. Leo hajapigana, ila yuko hapa ameenda kushuhudia pambano ambalo alikuwa akicheza Ibrahim Classic, Fadhili Magia, Stumai Muki. Tuko naye hapa. Chino, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawaida brother.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ni kama picha inajirudia vile.
Kwa nini?
Ubungo Plaza wewe ulikuwa unacheza, Ibra yuko chini. Leo hii Ibra anacheza, wewe uko chini. Nini ambacho umekiona katika mchezo wa Ibrahim?
Nilichokiona kwamba kajitahidi kwa uwezo wake. Kwa mimi nataka kusema kajitahidi kwa uwezo wake. Naamini kwamba kilichotokea kila mtu kakiona, lakini kajitahidi kwa uwezo wake. Ila mimi bado kilio changu kile kile. Hatutaki mbeleko, tunataka kupigana. Mimi bado namtaka. Bado namtaka. Nikiwezekana mapromota pia nawapa ofa kwa hela ndogo tu. Hata huyo Mchina alioletewa Ibrahim Classic kama inawezekana wamlete kwanza nije nionyeshe kazi. Ibra kaja kumkimbia, Ibra anamkimbia kimbia tu yule Mchina. Sasa nataka mimi nije kumuonyesha kazi. Kwa kama inawezekana pia Mchina kumleta pia niletee. Kama Ibra ataingia baridi wa kuniogopa, ila kama Ibra pia atakuwa tayari kwa ajili ya mechi, namkaribisha kwenye mikono yangu.
Kwa maana hiyo ile kauli kwamba Ibrahim kapata mpinzani mgumu, wewe kwako uungani nayo.
Mechi umeiona mwenyewe. Yaani mechi umeiona kwamba hata mashabiki, makocha Ibrahim wote walikuwa wanaombea fight iishe. Ni Mtanzania mwenzangu, nilikuwa upande wangu kwa siku ya leo nampongeza kwa ushindi, ila mimi bado namhitaji kwa sababu Watanzania wanataka burudani na bidi tuwape burudani wa Tanzania ya ngumi.
Wakati unacheza na Malawi pale Ubungo Plaza, alisema pambano lako baya na umecheza na mpinzani dhaifu. Leo una nini la kumwambia yeye ambaye amecheza?
Kweli ya kwamba mpinzani aliocheza naye alikuwa bondia wa kawaida sana, ndio maana akasema kabisa kwamba nimeletewa bondia ambaye chini ya kiwango. Hata huyo aliocheza na Ibrahim Classic pia ni chini ya kiwango, na nataka kuamini kama ni chini ya kiwango, waambie mapromota waniletee nije kukuonyesha kazi. Yaani hata huyu bondia aliocheza na Ibrahim Classic pia ni chini ya kiwango. Na ukitaka kuamini kama ni chini ya kiwango pia waambie mapromota wamlete nije nikuonyeshe kazi. Yule anapigwa vipi yule? Ibrahim anamkimbia kimbia tu.
Ulikuwa unaiona KO katika pambano la Ibrahim?
Nilikuwa naiona keo. Sema Ibrahim Classic ni bondia ambaye hana nguvu, kila siku naongeaga kwamba ni bondia ambaye anakimbia kimbia, anafanya maarifa mengi lakini hana full power punch. Kwa hiyo kwamba ni ngumu sana kupata matokeo ya knockout. Yaani bondia ambaye atapigwa knockout na Ibrahim Classic labda ni bondia ambaye ni dhaifu, ila sio kusema kwamba bondia kakamilika kafanya sana mazoezi kwamba aje kupigwa knockout na Ibrahim Classic, swala hilo alipo. Kwa sababu kama uliona mwenyewe hii fight Ibra alianza vizuri, alikuwa anashambulia lakini zile ngumi zote kwamba yani raundi ya kwanza mpaka ya pili Mchina alikuwa tayari kishamzoea Ibrahim Classic. Yeah, kwa sababu ya punch yake ilikuwa punch ya kawaida sana, ila kama angekuwa na ngumi kali asingeweza kumzoea. Yeah.
Pambano la Bongani Mahlangu nalizungumziaje?
Ilikuwa ni pambano zuri. Ni pambano ambalo mimi hili ndo pambano ambalo nilikuja kuliangalia rasmi kwa sababu niliamini kwamba itakuwa fight moja kali sana. Na kweli nimeona kweli ngumi. Yeah, ilikuwa ni fight moja tough sana. Mafundi wawili wamekutana. Yeah, kwenye kilo 55 Tanzania kuna Fadhili Magia, South Africa kuna Bongani Mahlangu. Ilikuwa fight nzuri. Nampongeza sana Fadhili Magia, akaonyesha mchezo mzuri, katubeba Tanzania.
Neno lako la mwisho kwa promoter, kwa kiu uliokuwa nayo
Neno langu la mwisho kwa promoter kwamba promoter wote wenyewe wanaelewa, tunapigiwa sana simu lakini Ibra hataki kusaini. Swala ni kwamba mechi Ibra anaikataa. Kwa hiyo mimi namkaribisha bondia yoyote ambaye anaona milango iko wazi, yoyote anaona anataka kuingia, yani kujaribu kuingiza mguu baharini katikati ya bahari, kuingiza migote miwili, mimi namkaribisha, mimi nipo na wasubiri.
na Mchina.
Kama itawezekana Mchina aje nimfundishe ngumi. Nije nimuonyeshe Mchina anapigwa vipi. Mchina yule alikuwa hakustahili kukimbiwa kimbiwa. Mchina alikuwa anatakiwa kupigwa, kwa hiyo inabidi waniletee Mchina nije nimpige.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Kwa
Ipo live, ipo live, endelea, ipo live.
sawa. Dula, tuendelee. Okay, tukote. Sawa. Una Dula, tumeona pambano. Unalizungumziaje pambano?
Pambano limekuwa vizuri kwa sababu leo ni mechi tumeenjoy sana kwa sababu tumeona fight ya Muhindi na Stumai Mushi limepigwa vizuri, japokuwa Mtanzania akashinda na akashinda kweli kalali, ameonyesha nini ametrain nacho. Ila imekuja fight ya Nasibu nani Fadhili Majiha Stopa pamoja na Bongani Mahlangu. Bongani Mahlangu alifanya daktari, amekutana na watu yaani yeye alifanya profesa. Sasa amekutana na watu wa majini sasa kwenye boxing. Kwa hiyo hapo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwisho wa siku unajua bendera ya Tanzania ibaki hewani.
Ulihama kwenye kitu ulichokaa ukaenda kwenye kona ya Ibrahim Classic. Nini ulienda kumwambia?
Unajua bondia unapopanda ulingoni unakopo sometimes kuna baadhi ya mitego unashindwa kuijua, ila waliokuwa nje ya boxing au nje ya ulingo ndio wanajua ile mitego. Kwa sababu pale naona kocha karibuni wawili watatu wale Walishachemka kujua jamaa ana ngumi gani kali. Nadhani left hook, si ndivyo Laurent? Jamaa alikuwa na left hook ni kali, na tukaenda tukamueleza ngumi gani yatembee vipi, yapige ngumi gani na yeye yadigadi vipi. Kwa hiyo day after day ushindi umebaki Tanzania.
Mashabiki wamekuona hapa, mipango yako hivi kuelekea kwa mwasimu wako?
Mimi naja kusema bwana, mimi leo nacheka. Leo nanuna. Leo nacheka, leo tarehe 25 nanuna. Poa, tukutane Arusha. Sina mengi ya kusema. Tukutane Arusha. Hela nishakula, nishamaliza, si ndio? Tumemaliza hela. Hatudaiwi.
Hela wote mmekula.
Tumekula. Kama kuna mtu hatudai ndani, wao tutafute tuache, tushamaliza huko, hatudaiwi.
Lawrence, inakuwaje?
Kama
Unazungumzaje mapambano yaliyochezwa leo?
kwanza namshukuru sana Mungu kwa sababu nimeona vipaji vingi sana, lakini vile vile mimi kama bondia nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo pambano la IBRAHIM Classic, ikiwemo pambano la Bongani Malango, nimejifunza vitu vingi sana.
Pambano la IBRAHIM Classic ndio main card, limekuvutia kiasi gani?
Limenivutia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu pambano lilikuwa gumu sana, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunafikiria. Pambano lilikuwa gumu kiasi chake, lakini nimejitahidi kucontrol na matokeo yamepatikana na ushindi umebakia hapa nyumbani.
Neno lako kwa mashabiki zako
Neno langu kwa mashabiki zangu ni kwamba tarehe 25 tunakutana Arusha na kuja kupigana na bondia ambaye ana rekodi ambayo hajawahi kupigwa na KO nyingi. Kwa hiyo mimi nachoambia mashabiki wangu ni kwamba Laurent Japhet mtu chuma hapa ushindi tu.
hapa,
Hapa ushindi tu, yani ushindi everywhere.
mshakula hela zote.
Hapa tushakula hela zote. Tushakula hela advance, tunasubiri tumalizie hela yetu.
Laurent, shukrani bwana.
Okay.